Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi chetu cha umma, si mwingine ni mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo wapenzi watazamaji wa Sultan Online TV, leo twataraji kwa idhini yake tutatazama maneno yafuatayo: la haula wala quwwata illa billahi la aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi la aliyyil azim. Tutatazama hayo siku ya leo. Je, kwako wewe yana faida gani maneno haya? Utakapoyafanya inakuwaje maneno haya? Yanakusaidia katika jambo gani maneno haya? Tunaposema la haula wala quwwata illa billahi la aliyyil azim, la haula, hapana ila, hapana ila, wala quwwata, wala nguvu, illa, isipokuwa, billah, ni Mwenyezi Mungu pekee, la aliyi, aliyekuwa juu, la adhimu, aliyekuwa mtukufu. Sasa maneno haya utakapokuwa unayasema, mashekhe wanasema mtu mwenye dhambi akiyasema maneno haya, akakithirisha mtu mwenye dhambi kuyasema maneno haya, basi dhambi zake hata zikiwa kubwa, yani ni nyingi kama povu la bahari, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake akikithirisha kwa idadi nyingi zaidi kuyasema maneno haya: la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, akikithirisha kusema maneno haya. Lakini hata akipata jambo zito lolote lile, basi sema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Mungu atakupa mazuri, na Mungu anasema mkinishukuru nitawazidishia. Kwa hiyo hata ukipata baya, basi wewe mshukuru Mwenyezi Mungu, na hata ukipata zuri, basi ukisema maneno haya Mungu atakupa zuri zaidi, na ukisema baya, basi Mwenyezi Mungu anakuepushia hayo mabaya. Hata ukapata pengine wewe ukasemwa vibaya, wewe usinungunike, isipokuwa sema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwenyezi Mungu atakuondoshea hayo mabaya, lakini hatakupa kinga dhidi ya watu wabaya wasikuweze kukufikia, na atakuweka kinga kabisa Mwenyezi Mungu hayo mabaya yasiweze kukufika kabisa. Kwa hiyo hii la haula wala quwata illa billah, ndugu yangu wewe Muislamu, unapaswa sana kukazania kulitaja hili ama kulisema hili la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Hata unapokuwa unatembea barabarani, kuna kitu kinakuogopesha, wewe sema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Sema maneno hayo. Inawezekana usiku unatembea kuna sehemu unaikuta kuna kiza, na ile sehemu unaona kabisa kwamba hata hapa usalama kwangu ni mdogo, basi wewe sema la haula wala quwata illa billah.
La haula wala quwata illa billah, mpaka unaipita ile sehemu. Wewe sema kimoyomoyo, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Inawezekana kwenye familia yako unaona kabisa nakwenda huku kwa baba, baba atanikasirikia kutokana na jambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nenda kwa baba yako hali ya kuwa unasema la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Fika kwa baba yako, baba yako atakuwa mpole kwako na atakusikiliza kama mtoto wake, na utachomwambia hatakuelewa. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana la haula, la haula, hapana, illa, wala quwata, wala mwenye nguvu, wala nguvu, yani mwenye nguvu, hapana mwenye nguvu isipokuwa ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu pekee, illa isipokuwa, billah ni Mwenyezi Mungu pekee, la aliyyil azim, aliyekuwa juu, aliyekuwa mtukufu. Kwa hiyo maana yake kwa maneno haya tayari mambo yako ushamkabidhi nani? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Yeye ndiyo anayekusimamia jambo lako wewe. Kwa hiyo bila shaka ukishamkabidhi yeye hakuna kitachoharibika isipokuwa Mwenyezi Mungu atakunyoshea namna hii. Ndugu yangu, tumia ili neno la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kwa jambo lako linalokukwaza ama linalokufurahisha lolote, sema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.